Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, ikhwatul iman, kwa watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya na wafuatiliaji wa chaneli hii, ni kwamba siku ya leo alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah na kutaka rehema za ziada zimwendee na kumfikia kiongozi wa umma mtume mwongofu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika hali ya kuvuka bonde na milima, leo tuko katika mji wa Longisa, Bomet County, ambapo kwamba tutaweza kuelezewa zaidi ni mji gani. Ukiangalia hapa tuliposimama kuna msikiti na msikiti huu umetengenezwa katika boma ya mmoja katika ex-pastor ambaye kwamba alikuwa ni mchungaji wa kanisa ex-pastor, na atatueleza mengi zaidi, kwa maana leo kilichotuleta hapa ni mahojiano yetu sisi na yeye ili kufahamika na kupata ibra kwa watu ambao kwamba bado pengine mguu mmoja uko ndani, mguu mmoja uko nje, yani kwa wale ambao kwamba bado hawajakuwa Waislamu. Na pia vile vile upande wangu wa mkono wa kulia nina imamu wa msikiti huu ambao kwamba atatufahamisha msikiti huu unaitwa nani. Kwanza tuweze kujiona kwa majina. Sheikh, kwa majina unaitwa nani?
Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, amma ba'd. Kwa majina naitwa Ali Salim, mkazi wa Mombasa, lakini kwa sasa niko hapa Longisa. Nimekuwa takriban kama miaka 4 hivi, na msikiti unaitwa Masjid Omar ambao katika Longisa, Bomet County, insha Allah.
Basi baada ya kuvuka bonde na milima na tukafika katika mji huu ambao kwamba uko katika Bomet County ama katika wilaya ya Bomet, na pia vile vile ni mji unaitwa Longisa, na tumejaribu kumtafuta pastor, ex-pastor ambaye kwamba alikuwa ni ex-pastor, sasa hivi ni Muislamu. Atatufahamisha tu majina yake na kisha tutaketi chini kwa ajili ya mahojiano mafupi ambayo kwamba itachukua takriban dakika 20. Naam Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unaweza tufahamisha majina yako kwa sasa hivi unaitwa nani?
Alhamdulillah rabbil alamin. Shukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Sheikh Abdullahi Martim. Mimi nilikuwa pastor ya kanisa la Church of God Seven Day.
Asante sana. Huyu alikuwa ni pastor, sasa hivi ni shekhe ambaye kwamba anamfanya jitihada kubwa sana. Ukiangalia msikiti huu uko kilomita zaidi ya 17 kutoka katika mji wa Bomet, na kutoka katika mji wa Longisa ni takriban kilomita 7 kuingia ndani, na tutaonesha mazingira barabarani katika hali ambayo kwamba mtaweza kushuhudia ya kwamba tumefanya jitihada kubwa kufika katika mji kama huu ili kuweza kuhojiana na ndugu yetu. Naomba tutaketi chini ili tuweze kuzungumza na ndugu yetu. Alhamdulillah. Kwa hivyo kwa wafuatiliaji wa channel ya Koech Abubakar Dawa, leo tuko katika mji wa Longisa ambapo kwamba tutaweza kuzungumza na ndugu yetu ambaye kwamba tumempata katika shughuli mbalimbali inshallah. Sasa tuangalie hapa Sheikh. Inshallah, barakallahu fikum wa jazakallahu khair, tuwe karibu.
Asante sana.
Basi kwa mtazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, kama alivyoahidi ya kwamba nitaenda kumtafuta yule mchungaji ama pasta aliyekuwa pasta na sasa hivi ni shekhe ama ni dai wa Kiislamu. Naam, umesema kwa majina unaitwa nani shekhe wangu?
Naitwa Sheikh Abdullahi Martim.
Naam, Sheikh Abdullahi Martim, kabla wewe kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Wesley Kipkemoi Martim.
Wesley Kipkemoi Martim. Je, unasema kwamba wewe ulikuwa ni kiongozi wa makanisa ya Kikristo, mojawapo ikiwa ni kanisa linajulikana kama
Seven Day Church of God.
Seventh Day Church of God, kanisa la Kisabato Church of God Seventh Day. Je, ilikuwa hapa hapa tulipo ama ilikuwa sehemu nyingine?
Kwa sehemu hii hii tu bado. Sasa ni nyumba hapa tu nilihamisha msikiti hii baada ya mimi kusilimu 2006. Kusilimu kaingia katika tulifundishana dini na vile Biblia pia inafundisha vile mtume yote kina Mtume Musa alayhi salam aliyoagiza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afue viatu yake akikaribia mahali takatifu. Hiyo ndio ilikuwa tukisoma tu na kuwaweka kando. Baadaye sisi tukaelewa hii nilikuwa ni Waislamu. Musa alayhi salam alikuwa ni nabii na alikuwa Muislamu ndani yake.
Ndiyo, ndugu. Kwa sasa kwa Kiislamu unasema jina lako ya Kiislamu?
Abdullahi Martim.
Ndugu Abdullahi Martim. Kwanza kabisa nafurahi kukuta kwa maana wewe ni mtu wa jamii ya nyumbani kwetu, na mara nyingi sisi tulikuwa tulilelewa mjini ama town, mara nyingi tumekosa kufikisha dawa katika maeneo kama haya ambayo kwamba ni maeneo ya mashambani. Je, ndugu Abdullahi Martim, wewe umesilimu 2000
And six.
Mwaka, kilichokuvutia wewe kuacha makanisa na kanisa, leo tunaona kanisa zimekuwa ni biashara, watu wanapata hela nyingi kutokana na kanisa, ukawacha kanisa ukaamua kuwa Muislamu na kujenga msikiti katika boma yako. Je, ni jambo lipi ndugu yangu?
Nilipojua haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo mtume wote ilikuwa katika hiyo dini, Na vile ilikuwa akifanya hata Nabii Musa aliye Ibrahim vile alifanya kwa mtoto yake alivyopeana kama dhabihu, wakati iliulizwa kwamba hii mtoto yako ni mtihani, kwamba Mwenyezi Mungu apatie mtoto kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawabadilisha akawa ni mbuzi, akapatia mbuzi akachinja, akafanya hiyo. Hii ni Idi kubwa, Idi al-Adha. Sasa hiyo ndio ilikuwa tunasoma tunaweka kando, na hiyo katika hiyo kusoma hiyo tukajua kwamba hii ilikuwa ni mafundisho kubwa, ikapata hii dini ilikuwa inakaa kuifundisha watu kukaa ndani ya Mwenyezi Mungu. Sasa ile makanisa ingine tulipopata tena vile ilikuwa naanzisha na watu, tukapata ile mizizi yake pale ameanzishwa ni pale ambao ni karibu sana, nasema Jerusalem hapa wapi, tukaanzisha hivyo, tukakuja na kukawana kawana, watu wanatafuta pesa, wanatafuta kujenga makanisa mengine mingi. Nikaona hiyo siku ya kiyama itakuwa ni bure. Ikaona ni afadhali na ni mzuri pia sisi tuwe katika ndani ya Uislamu ambao ni dini ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pia nikafikiza hiyo dawa, nikafikiza hiyo vile mmejua kwa watu wangu, watu wangu wakakataa. Nikawafundisha polepole na kufundisha kuswali, kusujudu, kwa sababu pia imeandika katika Biblia kusujudu. Na hata ile wakati Mariam na Magdalene alisujudu mpaka akapikiza uso zao chini. Nikaona pale watu wanapikiza chini uso zao ni Waislamu, nikaona wao pia alikuwa Waislamu. Zale zingine ambao walitokea nyuma ni wale walitoka mlango wa nyuma, ndio nakaona makanisa napata kwa sababu ya vyeo, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya sadaka kusanya sanya makanisani. Nikaona kwamba ile haki ambayo imepatikana ni kwa watu kuiti katika Maka, imeandika tena katika Biblia. Siku zingine watu wanafundishana, lakini hawezi kufikia ile haki. Alafu sisi tuliposoma tukajua hii ni kwamba ni haki iko katika hii dini ya haki ya Mwenyezi Mungu. Nikaanza kutoa sadaka yangu, kutoa hii ardhi kwa jenga, sababu watu wote walikuwa nakataa hata kutuuzia pale tunaweza jenga kwa town ikuwe msikiti. Nikaona kwa vile tunakimbizwa kimbizwa, nikaona sitaki hivyo. Nikaiotoa hoda yangu, nikaomba familia yangu, hii shamba ni yangu, nikakata sehemu hii nikaweka msikiti. Sasa hiyo ndio furaha yangu kupata bali ya kuswalia na kufundisha watu. Sasa hii tuko na watu wengi sana hapa na silimu na inafikia hapa na makanisa mingi iko hapa, iko hapa ndani ndani, bila wewe nyinyi umetokea pande hiyo yote umeona ni iko makanisa mingi. Sasa hii ndio msikiti moja tu katika hii East, Bomet East ndio constituency hii ni moja tu katika hii sehemu. Na katika hii kaunti hii ni msikiti tatu. Tuko na hii msikiti ya Longisa, msikiti ya Sotik na msikiti ya Bomet. Na pia iko msikiti ingine tena tumeanza huko Kapsoge pia. Ni hiyo.
Ndio, pia vile vile Litein kuna msikiti.
Pia Litein iko msikiti moja pia. Kwa hiyo sehemu ya Litein.
Basi kwa watazamaji wa chaneli ya Koech Abubakar Dawa, alhamdulillah leo ni raha kupita raha kiasi, kwa maana leo nimekutana na ndugu yangu ambaye kwamba alikuwa mwanzo ni mchungaji wa makanisa, na kama unavyosikia alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Kisabato ambaye kwamba inaitwa Church of God, na baada ya kuwa haki hakusitasita, aliweza kusilimu na akatoa ardhi yake kuwa ni msikiti. Leo tunaona msikiti hapa, na hii msikiti imejengwa katika ardhi ya ndugu yetu ambaye kwamba anaitwa Sheikh Abdullahi Maritim. Naam, Sheikh Abdullahi Maritim, baada ya wewe kusilimu, je, unasema kwamba watu wako je, wazazi wako kama una wazazi baba na mama na jamii, ndugu na dada, je, walikuchukulia vipi?
Wakati huo alisema hii ni dini nyingine ya mashetani, hii tunakataa. Hata kijiji mzima alikuwa anakataa, hata mpaka saa hizi kuna wengine anakataa, lakini kwa vile nilitoa ardhi yangu, hakuna mtu ambao anaweza kukataza mimi niwachenga hii, kwa sababu hii ndio pahali ambao mimi nilizaliwa na ni nyumbani na ni shamba yangu. Nikatoa hii pia tupate sisi hakira, tupate kesho hakira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilipojua hii ni haki ya dini na watu ambao kila mtu anasema ati si dini hatutaki hapa ni Christian zone, na nimejua haki, nikaona yote, nikabuuza, nikaingia hii dini na nikataka kila mtu ajue kalmatu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ili atamke kwa hiyo njia, atamke kwa ulimi zao, kwa sababu hii nchi yote bado jua haki na watu. Sasa tukaanza kuifikisha, kasilimisha watu, watu wakaingia. Nikaomba sasa ile ombi la kujenga hii msikiti, moja ni mimi natoa ile Kitu ni naye, nikaanza naye, nikasaidiwa na ndugu zetu, aenda sehemu nyingine, sehemu nyingine, sehemu nyingine, mpaka hii msikiti ikasimama, madrasa ikasimama, kila kitu ambao kasimama, maji ya kutawasia tukatengeneza hapa, tangi tukaomba tukapata tangi. Sasa tunaendelea alhamdulillah, na tuko na amani. Ilikuwa hapa nachungwa na serikali kwa sababu wengi ilikuwa inataka kuteketeza hii msikiti itolewe kwetu hapa kabisa. 2011, 2012 mpaka 2014 hapa ilikuwa mbaya sana. Ilikuwa wakati huo nilikuwa nasikia mambo ya Al-Shabaab, mambo ya nini, watu walikuwa nasema hata Al-Shabaab amepatikana hapa, anajenga training ya Al-Shabaab hapa. Wakati najenga hii msikiti nilikuwa napitia mambo mengi sana, mpaka saa hizi tunapitia hiyo jambo. Hata wengine akisilimu saa hii mapastors karibu 10 katika kanisa mbalimbali nafikia huko kumwambia hiyo sio dini, hiyo sio nini hivi, hata amerudia wengi, lakini wale amesimama na mimi bado tuko pamoja na wao na tunasimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asante sana. Huyu ni ndugu yetu ex-pastor Abdullahi Sheikh Abdullahi Martim. Kama kwa watazamaji wetu wanatutazama na kupitia chaneli ya Abubakar Koech, leo tumevuka bonde na milima mpaka katika mji wa Longisa, katika kijiji ambacho kwamba kiko mbali sana zaidi ya kilomita 10 au 7 kutoka katika mji wa Longisa mjini. Na alhamdulillah leo nimekutana na ndugu yangu Sheikh Abdullahi Martim. Naam, Sheikh Abdullahi Martim tumeweza kumsikia. Leo pia vile vile tuna imamu na sheikh wa msikiti hii ambaye kwamba amewekwa rasmi hapa kwa ajili ya kufundisha watu waliosilimu. Leo watu wanasilimu, tunawaacha katika hali ya kurudi katika kafiri. Hawafundishwi dini, hawajui dini, lakini huyu mwalimu yuko permanent hapa kwa ajili ya kufundisha wale waliosilimu. Sheikh, sogea karibu na mimi kidogo. Naam. Sheikh, uliniambia majina yako ni
Kwa majina naitwa Ali Salim Mwiri.
Ali Salim Mwiri. Sasa hivi kwa una kina mama wangapi waliosilimu?
Naam. Takriban kuna wamama kama 30 ambao kwamba wamesilimu. Mashallah, alhamdulillah.
Ndio. Na watoto je, una watoto kiasi gani? Una watoto kiasi gani?
Watoto niko na watoto 35 ambao kwamba wanasoma madrasa, na tukisema madrasa kuna Quran, tahfidhi al-Quran na Quran tilawa na masomo kama fiqh, sera, tauhid na hadith na mengineyo insha Allah. Na katika hao watoto alhamdulillah takriban watoto kama 10 sasa hivi kumaliza juzu ama. Sasa hii tuko karibu kama wiki moja tutakuwa tunamaliza juzu ama inshallah. Tutarajia tufanye sherehe kidogo, alafu tuingie kuanzia Suratul Bakara kwenda mbele inshallah, alhamdulillah.
Naam, alhamdulillah, naona umetoka Mombasa mpaka kuja katika mji huu. Sehemu ya Mombasa kuna joto, sehemu kuna baridi.
Naam.
Je, unastahimili vipi ndugu yangu?
Ama kwa hakika hii kazi ya da'wa uchagui. Mimi hapa si mara ya kwanza katika sehemu ya bara, nishawahi kukaa Naivasha alhamdulillah, nikakaa Nanyuki alhamdulillah, nikaenda sehemu ya Nakuru. Kwa hivyo kusema mazingira ya sehemu ya bara hasa kwa sababu ya baridi nimezoea kwa sababu ya kazi ya da'wa inshallah. Nimekaa sana sehemu za bara kufanya da'wa, kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala inshallah.
Naam Shekhe, alhamdulillah. Je, unahusia nini wale ambao kwamba wanakutizama na pengine wana fikra pengine ya maeneo yao kutengeneza msikiti na kuendeleza Uislamu katika haya maeneo, kama sasa hivi kuna Kapchoge ambapo kwamba pengine pia vile vile mmefanya jitihada kubwa kufika pale na kupata dawa. Je, mnahusia nini?
Kwanza, jambo la kwanza na uhusia ya kwamba dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu, hiyo iko wazi. Kwa hivyo nawaambia wale ndugu zetu hata Wakristo ambao kwamba si Waislamu, nawaambia inshallah, wakitaka kufaulu, wakitaka maisha mazuri ni waingie katika Uislamu. Na Uislamu si dini ya mtu mmoja, Uislamu ni dini ambayo kwamba ni ya kila mtu. Uislamu si wa Waswahili peke yao, si Waarabu. Uislamu ni yoyote ambaye kwamba amejislimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kauli la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa hivyo nawaambia wote ambao kwamba wanasikiza kauli hii, awe ni Muislamu awe si Muislamu, tunawaambia Uislamu ni dini ya haki na ni dini ya ulimwengu mzima insha Allah. Kwa hivyo
Asante sana. Kwa hivyo tukimalizia malizia, ningependa ex-pastor Abdullahi Martim atoe husia kwa lugha ya kinyumbani kwa watu ambao kwamba wanamtizama. Jipka, hebu ongea nyumbani kidogo wasikie na waambie kabisa habari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Otogotin obwan nganasaninyon kitinye en ireu. Kakibwa kabwa toechu asikobit ketach ak kakimwa kongoi amun inoniton ko dinit ak tupchotit nekitindoi nebo Uislamu.
Dini ni ko dini nebo haki nekikikokoyob mtume letunet nekibore Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini nebo haki nekiit Allah subhanahu wa ta'ala akoityi biik tugul sikonyor kora kayanet akonyor kora kalyet akonyor kora chitugul dini nebo iman, noto ko dini nebo Islam. Kikinyoru dinini en shida chechang, en koimutik chechang, lakini kikimuite asikonyor biik alak akichek Uislamu. Chang'a kora biik chekikenderi kora dinini, kichang'a kora biik chekilelen dinini kora kosoe teta, chang kora chelelen soe dinini kora artet, miten chesoe kora mwoe alak kora kosoe ot ngokenik. Lakini dinini ko halalishoni tuguchon tugul, ngo tua ngo nego, yon kitile koik halali sikobit kwam biik. Makiame tuguk alak tugul kibutyi tuguk chemochoto. Koborgei haki nebo dinini kenai kele tuguchu sobtos ak echek binadamu kobo Kamuktaindet bo Allah subhanahu wa ta'ala. So amwochini chitugul nemiten nganasani ak nemi emoni alenji ingoker chitugul dinini ko dini nekikisir ako nekikinet biik nekimi mtume tugul. Mtume Musa alayhi salam ko kimi dinini, dini nebo haki ako dini newendi kotuneni akobo mi ulimwengu mzima. Akot ngoit holiday nebo Eid ikere ile miten ulimwengu mzima. Koit Ramadhan korukutyingei Allah subhanahu wa ta'ala nokirukutegei Jeiso korote Ramadhan. Ko kirote akine Jeiso Ramadhan sikobit koborchi biik kole Ramadhan ko haki nekikoikochi Mtume Isa bin Mariam ak biik tugul koborchi ulimwengu mzima kole Ramadhan ni wajib ako haki en chito age tugul nerote Ramadhan so kosaa Kamuktaindet nesobe. So mwowok kongoi missing biikab gaa, ongenam dinini ak kebe kibagenge ak keyai boisionik chekikisir en kitabuni kisuldoi nematin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi asanteni sana kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya. Leo kama nilivyosema ni kwamba nimetembelea katika mji huu wa Longisa zaidi ya kilomita 7 katika barabara ambayo kwamba ni rough road kabisa, lakini shekhe amejikaza kutengeneza msikiti katika nyumba kama hii. Na kama tulivyosema ni kwamba pia nasikia kuna shule, shekhe anatengeneza shule kwa wanafunzi waweze kupata elimu. Ukiangalia ni msikiti hii, mandhari ya msikiti inayopendeza, mandhari jinsi msikiti ulivyokaa, tutatembea kidogo tuweze kuangalia ndani pia unakaa namna gani. Kuja na hiyo kitu hapo. Naam, naam, naam. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Alhamdulillah, hii ni mojawapo katika neema. Mwenyezi Mungu anauliza fabi ai Allah rabbikuma tukadhiban, ni ipi katika neema Mwenyezi Mungu mnaweza kukanusha mkasema neema hiyo si ya Mwenyezi Mungu? Hii ndio msikiti ambao kwamba shekhe leo ameitengeneza. Ukiwa mbali sana tutaweza kusikizana.
Tunafanya renovation kidogo.
Basi hii ni nyumba ya Allah tabaraka taala, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Leo shekhe anafanya renovation msikiti huu kidogo, ili iweze mandhari yake ipate kupendeza zaidi. Dari inatengenezwa ndugu zangu Waislamu, na pia vile vile chini ukiangalia imebambuka, stima ndio imewekwa. Shekhe, hebu elezea kidogo kuhusu msikiti inshallah.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ndio msikiti yetu tulijenga kuanzia 2011 ikaendelea sasa hii majengo mpaka tumeswalia hii sehemu ya kina mama, hii pande hii tumepata watu zetu wametusaidia, tukaweza weka ceiling board mpya, tukabomoa mabati na tukaweka mabati mpya, kaweka ceiling board mpya, tumepaka rangi. Sasa inaendelea renovation, tupakuwa ni pesa na hatupati, tunapata kidogo ndio nasukuma hiyo sehemu, mabati imewekwa juu na hiyo kitu yote mpaka hiyo ceiling board ile ya maana. Sasa saa hizi tumebakia sasa ni chini, tumekosa pesa ya kununua mchanga. Tuko na simiti 10 tumeletewa, lakini saa hii hatuna mchanga ambao lori moja anamaliza hii sehemu, sababu hii maji aliharibu hii, ndio unaona imetondoka tondoka namna hii. Maji alikaa chini kwa sababu ya kusumbuka huko. Sasa tunaomba mtu yeyote iliyo na uwezo wake tupate mchanga, tupate iwe pesa ya mafundi ikwishe sasa kesho, alafu naendelea na upande hii ya kina mama. Ndio sasa tunaendelea na renovation na hii madirisha nataka tuweke mpya tena. Hapa hatujapata stima, taabu ni stima. Natumia hii tea light hii ndogo hii. Sasa tuliona huko nje tuweke betri kubwa ile inaweza kutoa mwangaza kubwa, anaangazia hata mtu anasoma Quran, ndio iweze kupatikana mzuri sana kwa mtu soma Quran anapata. Sasa tumeona tumefanya wiring. Hii kazi kubwa ilikuwa haijafanywa huko, lakini saa hii sasa tumefanya, imekuwa tayari. Sasa tukipata hii mchanga, kesho tutang'oa hii tuweke mzuri tena ing'are mzuri. Na tena betri, tukipata betri kubwa kubwa ile inapatikana Na sola inakuja mwangaza mzuri sana ambao unaleta mtu kusoma Quran ndani na dini kwa ndani na kila kitu.
Naam, inshallah kama mlivyosikia Sheikh wangu alivyoelezea, ningeomba atangaze namba zake ili yeyote ambaye kwamba pengine atakuwa na msaada wote inshallah ataweza kutuma kwa namba zake binafsi inshallah, ili Sheikh aweze kuendelea na mjengo huu ambao kwamba anaielezea hapa. Sheikh, utaeleza namba zako kwa simu, utarudia mara tatu inshallah.
Inshallah. Sasa namba yangu ni 0728 614 496 au paybill ya msikiti andika 40 84 513, 40 84 513, 80 40 84 513. Hiyo ndio paybill ya msikiti. Naona ya msikiti Omar Longisa, msikiti Omar Self Help Group. Kwa mtu yote ile, kuna kitu yote, kuna kheri yake tutapata inshallah, kwa sababu hiyo inaonesha kwamba Uislamu na undugu na mtu mmoja sasa nawezi ku withdraw na withdraw, tuko group na hapa tuko na kamati, tuko na kila kitu kulingana na vile inatakikana. Nikipata namba hiyo 4084 513 ndio namba ya hapa. Inshallah, natakia kila laheri, Allah asaidie nyinyi na awapatie baraka. Asalamu alaykum warahmatullah.
Jazakallahu khair. Kabla tuja nini, unaweza zungumza jambo lolote, zungumza kuhusu msikiti.
Nafikiri sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza isipokuwa kutoa tu taarifa fupi inshallah ya kwamba nafikiri laisa al-khabar kal muayyan, anaisikia sauti hii mwenyewe anajionea kazi inavyoendelea. Alhamdulillah, hapa ni mahali kwa watu wa kusilimu na watu kama hawa, kama tunavyojua wanastahiki katika fungu la zaka inshallah. Yule mwito wangu mkubwa ni kusema inshallah, kama alivyosema chamani wangu ya kwamba tunafanya renovation hapa, na kama unavyoona kidogo tumelemewa katika hali ya kurekebisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yangu ni kusema yoyote ambacho kwamba kuna chochote inshallah aweke hazina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunajua faida ya kutoa, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote ambacho kwamba unatoa hata kama ni shilingi moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakwenda kuiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikhwani fillahi, tushirikiane, tushikane mikono, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, tushikane mikono tumalize nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atapatia. Jazakumullahu khairan inshallah.
Basi tukitamatisha ni kwamba leo tumefunga safari kutoka katika mji wa Narok. Ilikuwa tuwe na muhadhara siku ya leo, lakini kutokana na hali huenda pengine kwa postpone muhadhara wetu mpaka siku ya kesho kutokana na hali kama hii, kwa maana hii ni ya muhimu zaidi na ndio imetuleta kutembea katika mji kama huu na kuweza kushuhudia mtu aliyekuwa anaongoza makanisa leo ni Muislamu, na kitu ambacho kwamba itatubidi ni sisi Waislamu kumshika mkono na kumuonesha hapa tutasaidiana vipi na tutasaidiana vipi. Namba amezitangaza, na yote ambayo kwamba pengine tutahitaji kuletwa katika sehemu kama hii utapitia pengine kwa Sheikh Abubakar Koech kupitia chaneli hii ya YouTube kwa kutangaza namba zangu kama nilivyosema ni 0725 237763, 0725 23 77 63. Kama ni amana yote gharama utaweka namba ya Sheikh hapa, utaweka namba ya ex-pastor Sheikh Abdullahi Martim. Mimi ni kuwasiliana tu na mimi na kukupatia maelekezo zaidi inshallah, tujue tutaweza kufanya vipi inshallah. Kwa hivyo kwa wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar, nashukuru alhamdulillah, na furaha kubwa kuweza kutembea katika mji huu ambao kwamba ni mji ambao kwamba unahitaji dawa sana, unahitaji kufanyiwa fikra inshallah. Kwa hivyo naona msikiti, tutembee nje ya msikiti tuangalie mandhari kidogo pia na tuweze kuangalia hali ya anga jinsi ilivyo. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Pande ya kibla kidogo mbele. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Jazakallahu khair. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuko baadia maana yake mashambani kabisa katika mji wa Longisa, kilomita zaidi ya kilomita 7, 8 ama 10 mpaka katika mji huu ambao kwamba umetengenezwa msikiti. Kwa hivyo tunatamatisha kwa kusema wa afa minkum wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendeleza kipindi chetu cha waliotoka katika giza na kuingia katika nuru, leo nimekutana na mama yetu mmoja ambaye kwamba yuko katika mji huu wa Longisa, katika msikiti huu ambao kwamba ni msikiti uliotengenezwa mwaka gani shekhe?
2011.
Msikiti umetengenezwa 2011. Mama kikure ningo?
Alice.
Elis.
Sofia.
Sofia. Sofia ngo.
Sofia Kirui.
Kirui, asante sana. Umesilimu mwaka gani mama?
Mwaka ya
2016.
2016.
Basi kwa wale wanaotuona ni dada yetu ambaye kwamba anaitwa Sofia. Sofia amesema Sofia nani?
Sofia Kirui.
Sofia Kirui. Asante sana Sofia Kirui ambaye kwamba amesilimu mwaka wa 2016, sio? 2016 eh? Mwaka wa 2016 ndio amesilimu. Sawa sawa, asante sana. Ulikuwa katika dini gani kabla hujasilimu? Kabla hujakuwa Muislamu ulikuwa unaenda kanisa gani?
Catholic.
Wewe ulikuwa Catholic. Ulikuwa unajua ile sala ya Maria, sala ya Maria? Kwa jina la Salamu Maria, kwa Kiswahili nasema Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Wewe na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufa kwetu. Hebu soma katika lugha ya kinyumbani. Salamu Maria.
Salamu Mariam netilil, kametab Cheptalel, kisomin echek isomwech kipng'okisinik.
Asante sana. Ehe, sasa tofauti gani ambayo kwamba umeona kati ya Uislamu na Catholic?
Kiakere komi tofauti amun kiyoche kemwa Tamirmiriet netilil ak katondoiyet ak werit, ko kiaker walutiet kingoit Abdullahi Martim konyokonetech kebwan dini, ko kiyach kenai kele yoche keng'alal akobo kwanda inegen.
Asante mama, anaelezea kidogo, na ningependa Martim ufafanue kidogo. Mama anaelezea, anasemaje?
Nasema wakati dini alipofika sehemu hii, tukajua kwamba mwenye kuomba ni Mwenyezi Mungu peke yake bila kushirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, kwa sababu anasema wakati tuko kanisani ya Katoliki tulikuwa tunaomba Maria, Baba Mtakatifu na Roho Mtakatifu, yote ilikuwa naweka kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Nasema sasa tulipopata haki tukajua Mungu ni mmoja, ile nasemanga la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Ndio. Kwa hivyo mama, umesema kwamba wewe umesilimu na baada ya kusilimu sasa hivi umeshika dini. Je, familia yako pia ni Waislamu wengine ama ni wewe peke yako?
Ane ak lagok.
Anasema ni yeye na watoto ndio wameshika Uislamu. Ehe. Je, watu majirani wali ukivaa kama hivi, unavaa nguo kama unavaa kama Maria, watu wanasema, wale majirani wanasema nini?
Moche akichek kobwa dini.
Yaani anasema ya kwamba pia wao wanataka kuja katika dini, wanafurahia mama alivyovaa, wanataka kuja katika dini. Wakaribisheni katika dini na muwe wengi, itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo unamwambia nini haswa kina mama wa Kikalenjin, unawaambiaje?
Alenjini kararan ngebwa dini asikesom Kamuktaindet kotoretech amun noton nekimong'u echek tugul.
Basi ni usia wa mama kwa baadhi ya watu ambao kwamba pengine bado hawajakuwa Waislamu ama wale kina mama wanasema waje kwa dini ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba huyo Mungu ndio kawaumba ama katuumba sisi sote. Kwa hivyo asante sana mama, karibu sana. Nimefurahi na pia vile vile Mungu awabariki na vizazi vyenu vipate kuwa ni Waislamu wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho inshallah. Asante sana. Karibu, asante. Shukran, shukran. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa katika watu waliosilimu kupitia mkono wa ex-pastor Sheikh Abdullahi Martim ni mmoja katika ndugu yetu ambaye kwamba tuko naye hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio, kwa majina unaitwaje mzee?
Mimi naitwa Isaac.
Isaac nani?
Kirui.
Isaac Kirui, yamune?
Achamegei.
Goro ng'alek?
Ng'alek ko chuto bo logoiwek chemiachen. Kikiamde en koroni ng'alek chechang, kemwochi biik kele dini ya Islamu ni ya kweli. Ng'alek chekororon mising ine ko kikenai kong'eten kingemi kanisosiek chekiterterchin, ko kikenai atya kikuye kele Biblia ko kiyob neunekab biik, ko Quran ko kikiteremushan koyob Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah, mashallah. Mzee wetu ana mambo mazuri, anasema tangu aliposilimu, kusilimu kwake kwanza kabisa amezungumzia Biblia, akasema Biblia ni kitabu ambacho kwamba kiliandikwa na mkono wa watu, lakini Qur'an ni kitabu ambacho kwamba kimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzee, umesilimu mwaka gani?
Nilisilimu mwaka 2017.
2017. Kanisa yako ilikuwa kanisa gani kabla ya kusilimu?
Ilikuwa Church of God.
Mlikuwa mnashiriki pamoja na pastor?
Tulikuwa tunakuwa na pastors. Sasa hata tuliweka watu wengi hao pastors. Hata nilibaki peke yangu, ningekuwa pastor, lakini labda ni mwili peke yake tu.
Naomba sogea karibu kidogo ndugu yangu. Asante sana. Sasa wewe umesilimu mwaka wa
2017.
2017. Je, familia yako namna gani, bibi na watoto na watu wengine?
Tuko na mama watoto na wadogo wale watoto wadogo tuko pamoja, lakini wale wakubwa ndio bado hajakuja.
Hajakuja bado.
Bado.
Mungu atajalia, sema inshallah.
Inshallah.
Inshallah atakuja. Basi tuko na mzee wangu ambaye kwamba ni mzee wa kinyumbani na mzee wa kwetu na amesilimu.
Watakuja. Ndio.
Ni katika watu ambao kwamba ni watu ambao kwamba watu wa kusilimu na wamesilimu kupitia mkono wa ex-pastor Sheikh Abdullah Martim, na leo tuko nyumbani kwake, alhamdulillah, tunakunywa chai hapa, tumekaribishwa chai na anjera tunakula, alhamdulillah, neema katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mzee wangu, unawaambiaje wale watu wetu wa nyumbani?
Mimi naambia ajue ya ukweli kwamba Qur'an ni kitabu ya Mwenyezi Mungu. Ajue ni kwamba hakuna mahali yenye tunapitia ila tu kupitia Qur'an. Tunajua ya kwamba hii Qur'an ndio yako na ukweli kabisa. Ile tulikuwa tunatokea ndio ilikuwa tuna mshirikina tu ya wale tunawaabudu Yesu Kristo, lakini tunajua ya kwamba kumbe Yesu Kristo ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mashaallah, takbir, Allahu akbar. Hebu tusimame kidogo mzee, mzee na mambo mazuri amenifurahisha, alhamdulillah. Anasema ya kwamba kumbe walipokuwa katika Ukristo walikuwa ni washirikina, walikuwa ni watu waabudu sanamu, unaona eh? Lakini leo katika Uislamu amepata njia iliyonyooka. Je, tangu uliposilimu siku ya kwanza ulisikiaje mzee wangu?
Nilisikia mzuri kabisa, nilisikia kama nime kabisa ufalme wa mbinguni imesha karibia mimi. Mashallah.
Mashallah, mashallah. Huyu ni mzee wangu anazungumza mambo mazito sana. Sasa nawaambiaje hawa watu wa kwetu? Ongea nao kikaa kidogo, waambie mambo mawili matatu.
Kit nomwochini bichu bo gaa ko konai mising kole mami logoiwek alak, kanisosiek chun tugul ko washirikina. Kit nekimwochini ko konai ng'alek chebo imanit kele Biblia ko kikoyob eunekab kiptengekinik, lakini Quran ko ribot en eut nekim nebo Allah subhanahu wa ta'ala. Ko chun iko ko washirikina, yoche kinet atya konai dinit nebo imanit kele dinit nebo imanit ko Islam. So noton amune neamwochini ichek aleni obwonchin logoiwek chemiach choton chebo Islam asitun kenyoru echek tugul bounotetab kipsengwet.
Basi kwa wafuatiliaji wa chaneli ya Koech Abubakar Dawa, hii ndio mojawapo katika ziara tuliyokuwa nayo leo katika mji huu wa Longisa, na tumeweza kushuhudia ex-pastor Sheikh Abdullah Maritim, na jitihada kubwa aliyofanya ni kuanza ni kusilimisha. Kusilimisha mtu mmoja, thawabu yake ndugu zangu Waislamu ni thawabu kubwa sana. Huyu ni mmoja katika watu waliosilimu, na yeye pia akasilimisha watoto na vizazi na vijukuu wamekuwa ni Waislamu, isipokuwa wale ambao kwamba akisilimia walikuwa ni wakubwa hawakuweza kujiunga pamoja naye, lakini tuko pamoja naye siku ya leo na siku zote tutakuwa pamoja naye. Asante sana, asante sana. Gongoi gongoi misingo, gongoi misingo wayo jimi tugul.
Sawa sawa, asante sana.
Ekase.
Karibu kwa hapa kwetu, tuendelee na hii mashambulio ya watu wetu, ajue Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Inshallah.
Jazakallahu khair, barakallahu fikum. Jazakallahu khairan. Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabil alim tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Tupiganie dini katika hali zetu na mali zetu. Leo kijiji kama hii ni kijiji ambacho kwamba imepokea Uislamu, watu wamesilimu. Ndugu zangu Waislamu, ukimwangalia yule binti amekuwa Muislamu, barakallahu fikum, watu wamekuwa Waislamu katika kijiji kama hii. Kwa hivyo tunajaribu kuwafikia na sisi kuwapatia moyo waweze kujua Uislamu ni dini ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo ndugu Waislamu na wale ambao kwamba pengine hawajabahatika kuwa Waislamu, hii ndio hali ambayo kwamba ipo katika mji huu na hata gari haikuweza kupita. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair inshallah. Ndiyo. Karibu ndugu yangu, uko unasema unaitwa nani? Gari hii tumeiweka hapa zaidi ya masaa mawili na mtu aliyetuchungia gari yetu ni kijana wetu. Njoo kidogo, karibu. Kijana, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Yamune?
Mising.
Ngoro ng'ale?
Mani ng'al.
Kikuren ng'o?
Bashir.
Bashir, Bashir ng'o?
Kiprotich.
Kiprotich. Iyabu oli? Iyabu oli? Unakuja unatoka sehemu hii?
Asante sana. Wewe jina yako umesema umesilimu mwaka gani?
2014.
2014 ndio umesilimu. Asante, karibu sana Sheikh. Karibu sana, karibu sana. Asante sana. Kuna zawadi ya kitabu ya sala pale tutampatia inshallah na vitabu vingine. Sivyo Sheikh? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Twende hivi kwa gari nikupe. Njoo kijana, nione. Nione ba. Kaka. Inshallah. Zile vitabu ziko wapi zile vitabu? Nainamisha sana kamera pia, weka straight. Zile vitabu ziko wapi?
Hiyo bag ya green gunia.
Eh. Nauliza kuhusu zile mapamphlets na zile vitabu za kusilimu za sala.
Zilikuwa wapi? Angalau kwa bagi yako.
Inshallah. Angalia kwa kamera. Inshallah. Nipatie pamphlets. Kidogo. Alhamdulillah, ndio neema katika neema ya dawa. Pia tupelekee mama pia. Basi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante, karibu sana Sheikh.